Kwa majina naitwa Maulidi Hamis Jamadari, ni diwani mteule wa kata ya Majengo. Niko na wananchi hapa. Tumekutana kwa ajili ya siku yetu ya maendeleo ya kutengeneza njia hii ya watembea kwa miguu ambayo ilikuwa imesumbua kwa muda mrefu. Kwa leo tumeona tuanze na kufukia kifusi katika njia yetu hii ili wananchi waweze kupita kwa usalama zaidi. Hasa nyakati za usiku mashimo huwa mengi hayaonekani na mtaani giza. Kwa hiyo tumeona tuzibe hizi pamoja na wananchi kwa kushirikiana na wananchi wote wa Majengo. Kwa hiyo ndio kazi inayofanyika leo. Changamoto mimi kama diwani nitakwenda kupeleka changamoto ambazo wananchi wana Majengo wanakabiliana nazo, ikiwa mojawapo ni usafiri wa daladala kutokufika Majengo. Cha pili ni njia ya watembea kwa miguu. Njia ya watembea kwa miguu ya Majengo inasumbua sana kwa sababu ni eneo la ambalo limejengwa ni eneo kongwe. Kwa hiyo miundombinu mingi ipo lakini imechoka. Kwa hiyo inahitaji marekebisho, ikiwa ni pamoja na mitaro na njia za mtaani. Baadhi ya njia zina taa, lakini njia ambazo hazina taa tutapambana nazo hizi barabara ziweze kuwa na taa zote. Ndani ya miaka 5 itabidi tunachotaka kufanya kwa wana Majengo ni kuweza kukabiliana na hili swala la takataka, ikiwa mojawapo ni kuweka mikakati ambayo itaweza kufanya takataka zisiwe zinazagaa mtaani, ikiwa ni pamoja na kuunda vikundi vya wana Majengo ambavyo wenyewe watakuwa wakiwajibika kukusanya hizi takataka na kuwajibishana, yani kila mtu awe mlinzi wa mwenzie ili takataka zisiweze kutupwa ovyo.
Kwa jina naitwa Christina Edward Masori, mkazi wa Majengo. Tunashukuru kwa kupata diwani kijana. Kwa sasa tumeanza kazi. Hii ndio Majengo mpya ambao tulikuwa tunahitaji sisi kama vijana na akina mama, akina baba. Tunataka maendeleo na maendeleo ndo kwanza haya tumeshayaanza. Diwani wetu ameanza connection. Tunataka connection hii ndio yenyewe tulikuwa tunataka sisi. Jamani watu, jamani jitokezeni kwenye maendeleo, chapeni kazi. Mkiitwa kwenye maendeleo muwe mnatoka mnafanya maendeleo.
Kipi unachojivunia sasa baada ya uchaguzi mkuu kwa kuona serikali ikiwa na rais, wabunge pamoja na madiwani, maendeleo ndio yameanza haya. Kwenye barabara tumeona tayari barabara zimeanza kutengenezwa. Kipi ambacho unakitarajia kikubwa kwa miaka 5?
Kwa miaka 5 natarajia mambo makubwa sana. Yaani kwa mfano kwa sasa tumeshaanza mambo mazuri. Nadhani mpaka miaka 5 mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa sababu kata zetu sisi zote 36 madiwani wetu wa CCM nadhani tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na mambo yatakuwa mazuri. Yaani miaka 5 hiyo hatuhitaji kupiga kampeni, yani kampeni tumeshazipiga tayari sisi wenyewe miaka hii.
Asante. Mimi naitwa Abasi Abdalla Mbalazi, mkazi wa Majengo. Hapa ni kazi tu. Naomba vijana wote na wazee wote tupige kazi hapa. Muhula huu sio muhula wa mchezo, ni muhula wa kuchapa kazi, sio kulala ndani. Diwani wetu ni mtu wa kasi sana, na hapa tunafanya maendeleo kama hivi mnavyotuona, tunatengeneza barabara zetu, ila tatizo moja, dampu letu limejaa. Hii tunaomba tena msaada kwamba hii takataka iwe inatolewa kila baada ya kujaa. Barabara zetu bado hazijakaa vizuri. Tunaomba diwani wetu arekebishe barabara zetu na mitaa yetu. Kwa mfano hivi saizi tunajitolea kutokana na mtaa wetu, uchochoro wetu ni barabara kuu ambaye kila watu wanapendelea kuipita hii barabara. Kwa hiyo tunaomba kwamba msaada hata serikali itusaidie, sisi tuko kwenye maendeleo. Asante.
Kwa changamoto kubwa ni maguba kujaa.
Changamoto kubwa ni maguba yanajaa. Kwa mfano Mbeya nzima, kwa kweli maguba yetu sio mazuri. Tunaiomba manispaa izidi kuendelea kutoa maguba. Halafu vile vile chemba za maji zinajaa, huwa tukitoa ripoti huwa hawaji haraka. Hii inasababisha magonjwa kwa watoto wetu. Tunaiomba serikali ikadhanie vitu kama hivi.
Naam, kwa jina naitwa Haruna Suleiman Omari Kiondo, ni mkazi na mzaliwa wa kata hii ya Majengo Kaskazini. Tupo hapa katika kutekeleza wajibu wetu wa kurekebisha mazingira yetu ambayo hayakuwa safi kwa kipindi kilichopita. Kwa sasa tumeamua kutengeneza maeneo haya ili yawe bora, wakazi wa Majengo waweze kupita kiurahisi. Maana njia ilikuwa mbaya sana kiasi kwamba watu walikuwa wanaanguka, Wanashindwa hata kupita njia. Sasa sisi wazaliwa wa kata hii ya Majengo tumeamua kutekeleza kwa utaratibu ambao tumejipangia kwa siku ya leo Jumapili, ambapo watu wengi wanakuwa katika siku ya mapumziko. Kwa hiyo tumewajibika kufanya hivyo kwa heshima ya Mheshimiwa diwani mpya Bwana Maulidi Jamadari, baada ya kujitoa kwa hali na mali na kuweza kufanikisha swala hili, ambapo leo hii tupo hapa kutekeleza wajibu huo.
Nini wito wako sasa wakazi?
Wito wangu mimi ninavyoona ni kwamba wakazi wa Majengo waendelee kujitoa pindi Mheshimiwa diwani anapokuwa anatekeleza majukumu yake, wasiwe mbali sana, wawe wanawajibika kujitoa, kufanya kazi kwa pamoja, ili maeneo yetu haya tuliozaliwa yaweze kufanya kazi, yaweze kuonekana ni mazuri zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Kwa jina naitwa Betelina Mwakamianda. Nina furaha ambayo haina kifani kuona mtahiniwa wetu Maulidi anafanya kazi aliyoomba na alivyosema anatenda.
Asante. Kwa majina anaitwa Jafari Suleiman, mkazi wa Majengo. Awali ya yote tunaendelea na shughuli hii ya kufanya usafi mtaa kwa mtaa. Mwanzo kabisa tulikuwa tumeanza na shughuli ya kusafisha mitaro, baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zina matope mengi na maji yalikuwa yakisumbua kupita. Kama unavyoona hapa sasa hivi tupo na vijana wenzangu, tunaendelea na zoezi hili ambalo ni zoezi endelevu, tunaendelea mtaa baada ya mtaa. Tupo sisi na vijana wenzangu pamoja na diwani wetu Mheshimiwa Maulidi, anatusapoti, anatusaidia kama hivi unavyoona vijana wote wana morali, tumeamua kujitolea maana mitaa mingi kulikuwa kuna vifusi ambavyo vipo tu vimekaa muda mrefu havijasambazwa. Kwa hiyo sisi kama vijana tumeona tujitolee tufanye shughuli hii ambayo ni shughuli endelevu. Asante sana.